Hakuwa anajua hata Sifuna anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi Boni nataka umebaki na jambo moja la kufanya kusaidia huyu Sifuna. Mumeona jana usiku the IEBC imeweka gazette notice ya program ya uchaguzi. Imepeana zile deadlines kwamba ni lazima mfanye kitu fulani by siku fulani. Boni Khalwale, you are the game changer here. Mumeona wamesema kwamba kama unataka chama yako iparticipate in the next year's election, peleka majina na signatures za watu wa chama yako by 15th October. 15th October. So tumebaki na karibu siku 50 peke yake, tupeleke majina za zile vyama zitaparticipate kwa election yetu. Mimi naona serikali ya William Ruto imeanza kukoroga na kumchenga ndugu yetu Sifuna. Tuangalie vizuri sana kwamba kwa siku 50 you cannot register a new political party. Boni Khalwale, wewe uko na chama, uko na chama yako. Kama unapenda huyu Sifuna, wachana kukuwa party leader wa hiyo chama, patia Sifuna aitumie kutafuta urais wa Jamhuri ya Kenya. Then we shall know that you are serious. Mtoto wetu hawezi kuwa anahangaika, anatembea left, right and center, anatafuta chama ya kusimama, na wewe uko na chama. Boni Khalwale, chukua chama yako, patia Sifuna awe party leader wa hiyo chama, tuende kwa debe kama jamii ya Mulembe. Jambo la pili, mimi naunga mkono sentiments ambazo zimesemwa hapa leo kwamba kwa muda mrefu sisi jamii ya Waluhya tumekuwa tukigawanishwa. Musalia Mudavadi akitaka kuenda pale juu, Wetangula anamvuruta chini. Wetangula akitaka kwenda pale juu, Oparanya anamvuruta chini. This time round ni lazima tubadilishe hiyo mitabendi. Tumeamua na viongozi wote wamesema kwamba ni huyu Edwin Sifuna. I want to declare here as a young leader in Western Region, mimi nitaunga mkono huyu Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mwisho, huyu Sifuna kwa sababu nyota imemwangalia, hatutaki afanye makosa Shikuku alifanya, Musalia alifanya, kwamba Sifuna haezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kama Waluhya peke yao ndio wanamuunga mkono. Ni lazima tutembee kule nje, tutafute marafiki. Na mimi nashukuru marafiki wetu Babu Owino, Orengo kwa kumshikilia mtoto wetu. Vile vile pia mimi, mumeona mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Nikiwa pale kwa Riggy G, nataka kuhakikishia Edwin Sifuna, wakati jina yako inakuja kwa meza, mimi tumeshaanza kusemezana na Riggy G kwamba akuunge mkono pia wewe ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa mkiniona niko kwa DCP, ndugu yetu Osotsi, usinikasirikie ati mimi niko kwa DCP. Ndugu yangu Jack Wamboka, usinikasirikie. Ujue mimi natafutia Sifuna 7 million votes ambazo zitamsaidia awe rais wa Jamhuri ya Kenya. So tafadhali mwache mimi ni balance balance. Jack Wamboka, nilikuambia wacha kupanga Kakamega, rudi Bungoma panga, wachia sisi Kakamega, tutaelewana na huyu Boni Khalwale. Otherwise asanteni and Boni pole, pole sana.
Thank you.
Kala.
Thank you.
Kala. Thank you and may God bless you. Asante.
Asante sana. Hallelujah.